Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaleta shukurani zetu mbele za uso wako kwa kibali na neema tumepokea tena kuwa machoni pako saa hizi za asubuhi. Tunakushukuru kwa ulinzi wote ambao unaendelea kutulinda Baba. Umetupatia tena hii nafasi ya kuwa machoni pako asubuhi ya leo, ili mwenyewe upate kujitangaza katikati ya mataifa. Bwana, tunakukaribisha uwe pamoja nasi, uanze pamoja nasi na uharibu kazi zote za adui shetani ambazo zinaweza kujipanga kupitia neno hili ambalo litasomwa mbele yetu asubuhi ya leo. Tunaomba mwenyewe utuvuvie nguvu za Roho Mtakatifu kwa kazi zote zitakazofanyika. Uonekane Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba hivyo, amena.
Amen.
Tunaenda imba wimbo wa wokovu namba ya 46. Wokovu namba ya 46. Haifai kuyasumbukia mambo yatakayokuwa kesho. Baba yangu anajua yote, ni vizuri nikumbukwe hivyo. Yeye mwenye moyo wa upendo ananipa yafayo kweli, kama sikitiko au shangwe na amani yake kila siku. Siku zote yu karibu nami, na neema anapima sawa, achukua masumbuko yote, yeye aitwaye Mungu Baba. Kunitunza hivyo kila siku, mambo hayo ameyatariki, kama siku kadhalika nguvu, ni ahadi niliyoipewa. Mungu unisaidie tena, kaa kimya kwako siku zote, niamini sana neno lako, sipoteze bure nguvu yako. Na katika mambo yote huku nipokee kwa mikono yako, nguvu na neema ya kutosha, hata nitakapofika kwa nguvu na neema ya kutosha, hata nitakapofika kwako. Heri walio masikini katika roho. Katika kitabu chake Mathayo 5, ni heri ya Bwana kwa waaminio. Heri walio masikini katika roho, Heri wenye njaa na kiu kwa uhaki. Heri wenye mioyo safi, watamwona Mungu, wataitwa wana wa Mungu Baba. Heri wenye njaa na kiu kwa uhaki. Heri wenye mioyo safi, watamwona Mungu, wataitwa wana wa Mungu Baba. Haleluya, mbele za Bwana wataimba, haleluya, hosana. Haleluya, mbele za Bwana wataimba, haleluya, oh, amen. Haleluya, mbele za Bwana wataimba, haleluya, hosana. Haleluya, mbele za Bwana wataimba, haleluya, oh, amen. Tunashukuru kwa nyimbo. Ni muda wa kukaribisha sasa mkutano. Tunasema karibu kwa mkutano wote, karibu kwa dada Debora, karibu kwa mtumishi wa Mungu, na tunasema karibu kwa ndugu zetu wote wanaotupata kwa mbali. Tunataka kumuweka mtumishi katika vitanga vya Mungu.